Leo nakuletea somo hili kwako wewe mwanaume. Sio kwamba anashindwa kukuacha na kwenda kuanzisha mahusiano mapya na mtu mwingine. Hapana, na wala hashindwi. Ikiwa anatongozwa zaidi ya mara 20 kwa siku na wanaume tofauti, je, atashindwaje kusema kuacha na kwenda kuanzisha mahusiano mapya ikiwa kwake kama akiamua haipiti hata nusu saa? Lakini amekuwa mpole na mnyenyekevu kwako kwa sababu hapendi kuona anaudhurisha mwili wake na kuutangisha huku na huko. Analia kila siku kuendelea kuwa na wewe kwa sababu anaheshimu na kutaka kuona anafika mbali na wewe. Kukukubalia wewe haimaanishi kwamba yeye ni malaya. Laiti kama ungefuatilia kila kanyagapo na kila pitapo, ndio ungegundua wanaume wangapi ambao huwa anawakataa kwa siku. Kwa hiyo usimchukulie chipu mwanamke uliye naye. Kukulilia lilia kila siku sio kwamba wewe ni wa thamani kuliko kitu chochote kwake. Hapana, bali ni upendo wa dhati tu alionao kwako. Lakini chunga sana siku akikwambia kwa heri. Mwanamke akichoka, ujue amechoka mazima. Akikupa mgongo, basi ujue hutokuja kuiona sura yake tena kwako. Mwanamke akipenda, amependa kweli. Hivyo ukibahatika kumpata mwanamke kama huyu, tafadhali mng'ang'anie na mpende, muheshimu, na kama usije ukamliza. Na imani utakuwa umeelewa. Na pia naomba ubadilike. Kwa leo naomba niishie hapa. Naomba ungana na mimi katika video ijayo ambapo nitakufundisha mambo mengi zaidi hapa hapa kwenye YouTube channel yangu ya ManLeonard. Usiache kusubscribe na kuchagua all notifications ili upate taarifa pale ambapo nitakapotoa video ijayo. Asante kwa kunisikiliza, na imani video hii itakusaidia sana na itakutoa katika sehemu moja na kwenda sehemu nyingine.